Ni rasmi hivi sasa, sio tetesi tena, kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtangaza Victor Akpan ambaye taarifa na tetesi zilimsumbua sana ama zilisumbua sana vichwa vya habari za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Na sasa ni rasmi kwamba Simba ama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefikia makubaliano ya kumsajili kiungo mkabaji Victor Akpan, raia wa Nigeria kutoka Coastal Union kwa mkataba wa miaka 2. Akpan amekuwa mhimili katika kiungo cha ulinzi ya Coastal Union akiwezesha kufika fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup msimu uliopita. Akpan amekuwa kwenye kiwango bora na alijua vizuri sana soka la Bongo ama Tanzania kwa mazingira yake, na ndio moja ya sababu iliyofanya usajili huu kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukamilika. Msimu uliopita Akpan amecheza mechi 26 akifunga bao moja na kusaidia kupatikana kwa mabao mengine manne. Kabla ya kujiunga na Coastal Union, Akpan alikuwa anacheza JKU ya Zanzibar aliyojiunga nayo akitokea Katsina United nchini kwao Nigeria. Deal Done. Victor Akpan kiungo wa mpira ni mnyama na rasmi tayari amekwisha kutangazwa kwenye kurasa na kupitia Simba app ambako ameweza kuwekwa hadharani rasmi mnyama Victor Akpan ambaye kwa kiasi kikubwa pia naweza kukueleza sasa wazi na kile ambacho kimechukua nafasi kuhusiana na Victor Akpan. Nilikuwa nikikuletea kuhusiana na tetesi muda mwingi na au nikikujuza tetesi zake, lakini ni rasmi sasa Victor Akpan ni mwekundu na mweupe, na hivyo msimu wa 22-23 atakuwa sehemu ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa takwimu zake ni kama ambavyo umesikia, na ni mchezaji ambaye kama umetazama vizuri michezo kadhaa aliyocheza ikiwemo mchezo wa fainali, mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam, utakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa viungo wa kisasa mwenye uwezo mkubwa ambao Simba amefikia makubaliano naye na rasmi anajiunga nao kuwa sehemu ya kikosi chao, na hivyo nafasi ya mtu kama Tadeo Lwanga naweza ukasema ndio basi tena kwa sasa hivi ni kutokana na jinsi na namna ambavyo nafasi anayocheza ndio nafasi anayocheza Tadeo Lwanga. Kwa hiyo mkono kwa heri kwa Tadeo Lwanga uko wazi kabisa. Kiungo kutoka nchini Nigeria wa klabu ya Coastal Union Victor Akpan amesema kwa sasa yeye mwenyewe yuko tayari kuweza kuitumikia klabu hiyo na usajili ambao tayari umeshakwisha kufanyika katika msimu huu. Akpan ambaye pia amekipiga Coastal kwa mafanikio makubwa sana msimu uliomalizika, anatajwa ni miongoni mwa viungo ambao kwa kiasi kikubwa wana nafasi nzuri sana ya kuisaidia Simba, lakini heshima kubwa ambayo amepewa hapa Tanzania ni kufikisha robo finali ya michuano hiyo, kufikisha nusu finali pamoja na finali ya kombe la Azam Sports. Kiungo huyo pia yeye kwa kiasi kikubwa hapo awali ni miongoni mwa wachezaji ambao tulimuuliza, lakini alikana na sasa rasmi mambo yamekwenda hivyo. Akpan ana umri wa miaka 23, alisajiliwa na Coastal Union mwanzoni tu mwa msimu kutoka JKU ya Zanzibar alipojiunga mwaka 2018 akitokea nchini kwao Nigeria. Karibu kwenye soka lenye ushindani, soka lenye pressure kwa maana ya club na pressure ya aina yake kwa maana ya Victor Akpan. Utakubaliana nami kwamba kwa kweli club kama Simba pressure ni kubwa, na hivyo ni katika sehemu nyingine tofauti kabisa na Coastal Union ambako unaweza ukasema pressure haikuwa kubwa ama si kubwa kulinganisha na itakavyokuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ukongwe wake hapa nyumbani, lakini pia kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo kwa kiasi kikubwa vina ushindani wa aina yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekwenda na tayari deal done. Ni mchezaji wa tatu kutambulishwa mara baada ya Moses Phiri, akatambulishwa Habib Haji Kiombo, sasa ni Victor Akpan mwenye miaka 23 amesajiliwa kwa miaka